Mabosi wa Young Africans wamemshusha Mreno mwingine kwa ajili ya kuweza kufanya mabadiliko kwenye kikosi cha Yanga ama kuweza kuleta mabadiliko mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa na undani kuhusiana na taarifa hii ambayo mapema sana Yanga walithibitisha kuweza kumpokea Mreno huyo mapema sana aliyeambatana pamoja na ofisa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Young Africans. Hapa namzungumzia Bwana Antonio Nugaz ambaye alitamba sana ama alikuwa akitamba kuhusiana na Mreno huyo ambaye sasa rasmi ameshakwisha kutua nchini Tanzania, lengo likiwa ni kuweza kufanya mabadiliko mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa nitakufahamisha hapa kwa undani zaidi, ni kukaribisha tu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kukufikia kwa ukaribu zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante sana kama tayari ulishakwisha kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kukumbusha pia uweze kusubscribe ili tuwe tunaweza kwenda sawa kila taarifa mpya inapokuwa imetokea na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu. Klabu ya soka ya Yanga imeonyesha dhahiri kwamba hawana masihara katika kuhakikisha wanabadilisha mfumo kabisa wa timu hiyo kutoka kwenye mfumo ambao wanautumia sasa hivi na ambao unaitwa mfumo wa kizamani wa uendeshaji wa klabu yao, na hii ni mara baada ya siku ya jana jioni ambako walimpokea mmoja wa mtu kutokea nchini Ureno ambaye ametajwa kuja kwa kazi moja tu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mabadiliko ama anasaidia kuweza kuleta mabadiliko hapo Jangwani na kumshusha Karaka Antonio Domingos Pinto, raia kutokea Ureno, kwa ajili ya kuweza kusimamia vizuri mchakato huu ambao umepangwa kuanza siku si nyingi ama siku chache sana zijazo, kwa maana ya mkutano ambao pia waliweza kusema kwamba utaweza kufanyika. Mtaalamu huyo ambaye amepokelewa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, ambaye tulimshuhudia Mreno huyo akipokelewa na makamu mwenyekiti wa klabu hiyo, mzungumzia Bwana Frederick Mwakalebela, pamoja na viongozi wengine ambao waliambatana pamoja na Mwakalebela, akiwemo Antonio Nugaz, lakini pia akiwemo Hersi Saidi ambao ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye kamati ya mashindano kwa upande wa klabu ya soka ya Young Africans, lakini pia ni mtu kutokea GSM ambao ni wadhamini wao kwa upande wa Young Africans. Hersi anasema ujio wa Pinto wanaamini utawasaidia, utaleta mafanikio makubwa katika kuweza kukamilisha mchakato huo katika uendeshwaji wa klabu yao. Nukuu hapa anasema ukiangalia wasifu wake utaona kabisa kwamba huyu jamani namna gani alipita Benfica ambako imewatoa wachezaji wengi, pia amekuwa bora katika kuwauza wachezaji wao kama Fabio Coentrao na wengine mbalimbali. Alisikika akizungumza Hersi Saidi. Yanga ambao wapo katika mkakati wa kuweza kuelekea kwenye mabadiliko ya kiuendeshaji na wamemleta Domingos kwa ajili ya kuweza kusaidia mchakato huo kuwa na mafanikio ama kuweza kufanikiwa kwa haraka zaidi na pengine kwa muda mfupi pia kama ambavyo wanataka ama vile ambavyo pia wamepanga. Na hili limekuwa kidogo ni hadithi kwa upande wa Young Africans ambazo wameanza kuzipiga kwa muda mrefu kuhusiana na wao kuweza kufanya mabadiliko kwenye hilo ama kwenye swala hilo kwa ujumla. Na Young Africans mapema sana waliweza kuweka taarifa kuhusiana na mtaalamu huyo, na wakaandika kwamba makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela pamoja na mkurugenzi wa uwekezaji GSM Hersi Saidi kwenye mapokezi rasmi ya nguli wa mfumo wa soka la kisasa yani modern football fundi Karaka Antonio Domingos Pinto uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Leo jana mapema, kwa maana wakati alipoweza kupokelewa. Sasa hii ni sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea ama kile ambacho alikizungumza Antonio Nugaz baada ya kuweza kumpokea mtaalamu huyo. Alafu nitarejea hapa kuja kukupa sifa nyingine nyingi za mtaalamu aliyeshushwa kutokea nchini Ureno mpaka jijini Dar es Salaam.
Katika kuelekea Young Africans mpya yenye mtazamo mpya, mfumo mpya wa kiuendeshaji na mabadiliko ya kuitransform club kwenda kwenye uhalisia wa kiuendeshaji wa kisasa. Antonio Graça Pinto kutoka Ureno tumemshusha kwa ajili ya kuja kutengeneza kile kilicho bora kwa Young Africans. Swahiba Mtembezi, Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji na msemaji. Nimesema nikupe a proper exclusivity kutoka kwa muhusika mwenyewe. Warmly welcome, Mr.
Thank you very much.
Graça.
Thank you. It's a pleasure to be here.
How was the journey to be right here in Tanzania? What can we expect from you?
What you expect from me? Work, experience, knowledge.
Yes, 1, 2, 3,
I'm a man of projects, successful projects.
okay, 4, okay,
And I suppose it's possible to do unique things, unique projects all over the world.
okay, okay.
And I suppose that Africa needs and has conditions to build a new project, a project that could mark the international football.
Haya ni kuelekea kwenye mabadiliko ama kuelekea kwenye Yanga mpya kama ambavyo amesikika Antonio Nugaz ambaye amezungumza, na hiyo ni mara baada tu ya kuweza kumpokea mgeni huyo ama mtaalamu huyo kutokea nchini Ureno, lengo likiwa ni hilo ama lengo ni kuweza kusimamia ule mchakato ambao utaanza. Na Yanga walitangaza kwamba kutakuwepo na mkutano mkuu wa dharura ambao baadaye taarifa zilikuja zikatolewa, ama siku mbili kama hivi zimepita, walitoa taarifa kuhusiana na kuhairishwa kwa mkutano huo na sababu ambazo zilielezwa na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambazo sipendi kuweza kuzirudia hapa kwa sababu tayari tulishakwisha kuleta taarifa hizo, lakini ni kwamba walihairisha na mkutano huo utatajwa tena tarehe ama siku nyingine ambayo utafanyika, ama ni tarehe ambayo mkutano utakuwa ukiendelea, na ajenda ambazo pia zilitajwa zitajadiliwa kwenye mkutano huo mkubwa wa dharura ambao wenyewe wameuita hivyo, lakini lengo pia kubwa likiwa ni kuelekea kwenye Yanga mpya ama kuweza kuibadilisha Young Africans kutoka kwenye mfumo wa uendeshaji wa zamani wa wanachama na kuingia kwenye mfumo mpya kabisa wa uendeshaji wa timu hiyo. Kwa hiyo huenda hii pia likafanikiwa, na hii ni mara baada tu ya kuona kwamba kuna mtu anahitajika, basi wameweza kumsogeza mtu, na sasa hivi Young Africans wana nguvu, wanaweza kusema hivyo kwa namna moja ama nyingine, wakishirikiana na GSM ambao wamekuwa nao karibu sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinakwenda sawa ama vinakwenda vizuri kama ambavyo wao wamepanga iwe. Kwa hiyo huenda mchakato huu ukafanikiwa ama mambo yakaenda vizuri, na wamefanya hivi pengine kwa kuhofia wasije wakaharibu mambo, basi wameona ni vyema kuweza kumsogeza mtu mwingine ambaye ni mtaalamu aliyeshawahi kuhusika kuweza kufanikisha baadhi ya mambo na yakaenda sawa kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans wenyewe wameona ni sahihi kwa wakati huu kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tusubirie pia tuweze kuona baada ya mchakato kuweza kuanza na pale ambapo watafikia. Mimi nitakuwa nikikujuza taarifa hizi kwa ukaribu zaidi kila ambapo nitakuwa nafikiwa nazo ama kila ambapo zinakuwa zimetoka, basi nitahakikisha pia na kufahamisha kwa ukaribu zaidi. Kubwa ni mchezo wa leo ambao Young Africans pia wanacheza dhidi ya wakatamiwa tokea pale mkoani Morogoro, Mtibwa Sugar, ambao itakuwa ni mechi ya kuweza kulipiza kisasi kwa upande wa Young Africans wenye kumbukumbu ya kufungwa na Mtibwa Ama waliondolewa na Mtibwa Sugar kwenye Kombe la Mapinduzi pale. Nafikiri tuna kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo mchezo leo pia unatarajiwa kuwa mchezo mzuri na mchezo mkali sana kwa pande zote mbili, kwa maana ya Mtibwa Sugar pamoja na Young Africans ambayo tunaiona ina mfululizo mzuri sasa hivi kwenye michezo yake ambayo wameicheza chini ya kocha Luki Eymael. Maoni yako ni yapi ama una mtazamo gani juu ya hili? Pia na kuruhusu uweze kuandika ama na kuachia nafasi ya kuweza kuniandikia, halafu mimi nitapitia na nitakuwa nafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Wa kwanza kila siku utafikiwa nazo hizi taarifa kama tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo nikukumbushe uweze kufanya hivyo. Mimi na wewe tutakutana tena baadaye kwenye mwendelezo wa taarifa zetu.